Mimi naitwa Mhandisi Benjamin Mchwampaka, mtendaji mkuu wa Tanzania Chamber of Mines, ambayo ni association yenye wanachama ambao ni wamiliki wa leseni za uchimbaji mkubwa wa madini, wamiliki wa leseni za uchimbaji wa kati, wenye leseni za utafutaji mkubwa wa madini pamoja na watoa huduma kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo migodi yote mikubwa na ya kati ambao wengi wako hapa, sisi ndiyo taasisi inayowakilisha. Sisi tunafikiri kuna baadhi ya watu wanasema miradi inachelewa, lakini tunasema ucheleweshaji uko kwenye mlolongo uliowekwa kwenye kanuni wa namna ya kupitisha mpango, kwa sababu mwekezaji kwa kushirikiana na wananchi pale jamii na halmashauri, ile kamati ya wataalamu wanaandaa mpango. Baada ya hapo unawakilishwa kwenye halmashauri. Sasa mlolongo mpaka ije kusema kwamba mpango ule umepitishwa ili mwekezaji aweze kutekeleza, inachukua muda mrefu sana, na kuna kamati nyingi ambazo tunadhani hazina tija. Kwa hiyo tunasema kwamba anapokuwa ameandaa ule mpango, ichukue muda mfupi kupitishwa kusudi utekelezaji uende mapema, ili jamii ipate ule mradi uliokusudiwa. Tuna mifano ambapo mwekezaji amewasilisha mpango mwezi wa tano, sorry, mwezi wa 11, anakuja kupitisha mpango mwezi wa tano mwaka unaofuata. Kumbuka hii miradi inatekelezwa kwa mwaka mmoja. Sasa ilikuwa imebakia miezi 6 au 7 tu. Matokeo yake yanaonekana kwamba mwekezaji hakutekeleza, lakini kuna mlolongo mrefu sana kwenye halmashauri na taratibu zingine zote za upitishaji wa hiyo miradi. Kwa sisi tunasema kuwe na mchakato mfupi wa upitishwaji, lakini pia ijulikane kwamba CSR ni fedha ambazo zinatolewa na mwekezaji ili kupata kukubalika kwenye jamii anakowekeza, si fedha za serikali.